Maisha ni leo, na ile ambayo unayoiona ndio yako. Kwa nini usumbuke kwa ajili ya jana? Jana imeshapita. Kuna vitu vimeshatokea kwa maisha yako, huna cha kufanya tena, vilifika na vikapita. Kwa nini usumbuke kwa ajili ya kesho? Mungu anaiandaa mwenyewe. Yaani unapoona kuna kitu ambacho hauwezi ukibadilishe, kilifika, kilifika, kisikuumize kichwa. Pumzi unayo bado ni ya maana zaidi ya kila kitu. Kama Mungu anakupa leo, pia kesho inawezekana Mungu akupe. Kuna watu tunaoishi nao ambao mawazo yao tupate mabaya, tushindwe, tupotee. Kwa hiyo sisi tunafikiria kwamba ikitufikia mabaya, wao watapata nini? Tukishindwa, wao watapata nini? Nafikiri wokovu si kuongea ongea tu. Wokovu ni moyo. Mungu wabariki ule mtu ambaye hakuwaki na wivu ya baraka ya mtu mwingine. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Amen. Bariki.